Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii wa kike bana mwanadada Gigy Money kushangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuzungumza bana ujio wa kanisa lake. Hii ni baada ya siku ya jana bana kwenye moja interview ambayo amefanya mwanadada Gigy Money na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikika akizungumza kusema kwamba anasikia Mungu akimuita, kwa maana kwamba ana wito wa kufungua kanisa. Hii ni baada ya mwanadada Irene Uwoya naye pia kutrend kwa mitandao ya kijamii kwamba amefungua kanisa lake. Hivi sasa bana, masuala ya makanisa hapa nchini Tanzania yamekuwa kama vile sehemu hivi za kujipatia kipato, kwa sababu asilimia kubwa sana wasanii wamekuwa wakikimbia huko sasa, kwa sababu tulipata ripoti ya mwanadada Irene Uwoya wiki kadhaa zilizopita kwamba amefungua kanisa lake na kusema kwamba amepewa kibali na Mungu cha kufungua hilo kanisa, mpaka tukaona bwana mkubwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer wa kanisa la Rise and Shine la huko Kawe alizungumzia juu ya hili kusema kwamba hivi sasa bana kumeibuka na makanisa mengi sana hapa Tanzania. Kitu ambacho alizungumza, alisema kwamba yeye ashangai kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, kwa maana kwamba hata Yesu alishatabiri ujio wa manabii wa uongo. Kwa hiyo hivi sasa bana kumekuwa kuna makanisa mengi sana, na endapo kama hayo makanisa yamekuwa yakihubiri kweli maneno ya Mungu, basi ni jambo zuri, kwa sababu watumishi tunakuwa tunaongezeka, kwa maana kwamba tunakuwa tunawavuna kondoo wa Bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Bwana mkubwa Boniface Mwamposa kuunga mkono juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini pia alizungumzia kusema kwamba endapo kama wamekuwa wamefungua makanisa kwa ajili ya maslahi tu yao, basi huenda kuna la kujibu hapo baadaye kwa hiki ambacho wamekuwa wakikifanya, kwa maana kwamba wanakuwa kama vile wanafanya masuala ya udanganyifu hivi kwa Mungu wetu wa mbinguni. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni kwamba baada ya mwanadada Irene Uwoya bana kufungua kanisa lake, kiukweli watu wengi walikuwa wakizungumza mambo mengi sana kwa sababu ya muonekano wa mwanadada Irene Uwoya na skendo ambazo amekuwa akizifanya kipindi cha nyuma, lakini kuna baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba skendo na mambo maovu ambayo mtu ameyafanya hayawezi kumzuia yeye kushindwa kufungua kanisa, kwa sababu Yesu alikuja duniani kwa wale ambao wamepotea, kwa maana kwamba kuwarudisha kwa Mungu. Kwa hiyo huenda ikawa labda ni kweli kipindi cha nyuma walikuwa wamepotea, lakini kwa sasa hivi wameamua kuona umuhimu wa uwepo wa Mungu, na ndio maana wameamua kupitia wao kutengeneza makanisa ili kuwavuta wale ambao wamepotea kama wao kipindi hicho. Kwa hiyo hili ambalo amelifanya mwanadada Irene Uwoya sio jambo baya, ni jambo zuri tu, na kiukweli anastahili pongezi kwa hiki ambacho amekifanya kama kweli kinatoka moyoni. Lakini kwa upande wa mwanadada Gigy Money bana, kiukweli baadhi ya mashabiki wamezungumza mambo mengi sana baada ya kutoa kauli ya kusema kwamba anaona Mungu anamuita kwenye kufungua kanisa. Hii ni baada ya mwanadada Irene Uwoya kama vile kumwambia hivi na mwanadada Gigy Money kwamba naye pia anaitwa na Mungu, kwa maana kwamba awe na kanisa lake au washirikiane na mwanadada Irene Uwoya kwenye ile kanisa ambalo amefungua. Sasa mashabiki wamezungumza mambo mengi sana juu hiki ambacho alizungumza mwanadada Gigy Money, kwa sababu watu wote tunafahamu skendo za mwanadada Gigy Money, na kiukweli amejawa na mambo mengi sana, kwa maana kwamba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshutumiwa kwa mambo mengi sana, kuvujisha video clip ambazo sio nzuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuwaongelea watu vibaya kwa mitandao ya kijamii, kuvuta sigara, mapombe na mambo mengi sana ambayo anayafanya mwanadada Gigy Money. Kwa hiyo itakuwaje endapo kama atafungua kanisa lake, au ni yale ambayo pia watu wameyazungumza kusema kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya wale waliopotea. Huenda ikawa labda ni kweli mwanadada Gigy Money amepata wito kutaka kuyaacha haya yote ambayo amekuwa akiyafanya kumrudia Mungu wake, na endapo kama kweli atafungua kanisa huenda akapata watu wengi sana, kwa sababu tulikuwa tunayaona mambo yote maovu ambayo amekuwa akiyafanya, hivi sasa amekuwa anamrudia Mungu wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa mwanadada Gigy Money bwana, alizungumzia hili na kusema kwamba anaona ya kwamba kuna wito ambao anaitwa na Mungu ya kwamba afungue kanisa lake, lakini kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni kwamba alizungumza kusema kwamba wakati Mungu ananiita nilikuwa baa, kwa maana kwamba wakati nakunywa pombe nikawa naona kuna vitu kichwani vinanijia kusema kwamba nastahili kuwa na kanisa langu. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, baadhi ya mashabiki walisema kwamba huenda ikawa labda pombe ilimsukuma kuzungumza kitu cha namna hiyo, lakini sidhani kama kweli Mungu ameingia ndani ya mwanadada Gigy Money, kwa maana kwamba Gigy Money bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamevurugwa kweli kweli, kwa maana kwamba huwa hawaogopi lolote wanapoamua lao, na ni watu ambao wamekuwa wakitoa matusi mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Yule ambaye amekuwa akimchokoza basi ni rahisi sana kumjia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumrushia matusi. Sasa endapo kama atafungua kanisa akauziwa na muumini, unadhani itakuwaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kutengeneza mazingira sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Gigy Money, lakini pia watu wengine ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Irene Uwoya wamesema kwamba tokea afungue kanisa lake mwanadada huyu bana, hivi sasa amekuwa kama vile ametulia hivi, hata mavazi yake yamekuwa ya heshima. Kwa hiyo huenda ikawa labda ni kweli hiki ambacho alikizungumza, kwa maana kwamba alipewa kibali kweli na Mungu ili aweze kufungua kanisa kuwavuta wale waliopotea. Lakini kwa upande wa Gigy Money, kama nilivyokuambia hapo, sidhani kama kweli haya ambayo ameyazungumza yanatoka moyoni. Tukae tusubiri hiki ambacho ametuahidi, huenda ikawa labda ni kweli akafungua kanisa lake na atapata kweli waumini katika swala zima la kwenda kumwabudu. Lakini ukweli ni kwamba baadhi ya watu wengi especially hapa nchini Tanzania wamekuwa wakistress back kwenye maisha ambayo wameishi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kidogo kuamini, kwa maana kwamba hivi sasa bana, sound ambayo ina sound kwenye vichwa vya watu wengi sana hapa nchini Tanzania ni kwamba watu wamekuwa wakifungua makanisa lengo na nia waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo wamegeuza kanisa kama vile kujipatia ama ni kitega uchumi, kwa maana kwamba kujipatia kipato. Na ndio maana kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa baadhi hata wachungaji ambao wamefungua makanisa hapa nchini Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakiwarusha maneno kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wanatumia neno la Mungu ili kupotosha watu, kwa maana kwamba kujipatia kipato kwa maana ya pesa ili waweze kuendesha maisha yao bana. Kitu ambacho kweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hili ambalo linaendelea kumhusu mwanadada Gigy Money bana, kuzungumza kusema kwamba anaona Mungu anamuita afungue kanisa lake, na hii ni baada ya yeye mwenyewe kuwa baba kusema kwamba wakati anakunywa pombe alisikia kitu kichwani kikimwambia kwamba anastahili kuwa na kanisa lake. Unahisi kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money kina ukweli wowote, kwa maana kwamba mwanadada Gigy Money kweli anataka kubadilika kufungua kanisa lake, na unadhani kwamba endapo kama atafungua kanisa lake, unahisi kwamba ataweza kupata kweli waumini kuja kuabudu kwenye kanisa lake? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku mwanadada Gigy Money ataokoka, kwa maana kwamba kufungua kanisa lake ili kurudisha wale waliopotea kwa Bwana. Ukidrop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy na tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi zaidi ambazo ziko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.